Kwa nani? Kwa Isaya, nabii Isaya. Unajua kuna watu huandaa gharama. Kila mwezi unapoanza wanaandaa nini? Gharama. Ni gharama ama gharama? Yote vile utanielewa. Na waiandai kwa kumtukuza Mungu. Wengine wanaiandaa kwa kuabudu miungu. Niliona boma moja mahali, mzee alipenda kwenda kwa waganga na wachawi. Alipopenda kwenda kwa waganga na wachawi, boma ikasambaratika, watoto alisomesha lakini hawakuwa na kazi. Ikafika mahali akaenda akakutana na mganga mwingine, akamwambia kwa kila mwaka ikifika mwezi wa tatu mtakuwa mnatafuta mbuzi tatu mnachinja, unaita watoto wako wote mnachinja mnakula. Sasa ilikuwa ikifika kila mwezi wa tatu wanazunguka. Sasa wamekusanyika. Nitatumia mfano gani? Pastor kuja na pastor na deacon. Sasa vile kulienda, niongeze mtu mmoja, Wandera unaweza kukuja. Vile kulienda kulikuwa hivi. Sasa Wandera ndio mkubwa, alafu anafuatwa na deacon, alafu na Pastor Johnston, na mimi ndio baba yao. Sasa mimi baba yao nilikufa. Deacon alienda akanunua shamba kule, Wandera akanunua shamba kule, Pastor Johnston akanunua kule, na mimi nilikufa. Sasa Wandera juu ni mkubwa wao akawaelekeza njia ya uganga. Deacon kwa uganga, Pastor Johnston kwa uganga, Wandera mwenyewe kwa uganga. Ikafika mahali ikawalemea, wakasomesha watoto mpaka hata wakamaliza secondary. Wengine wakaenda college lakini hakuna kazi. Sasa juu huyu ndiye anawaelekeza, akakutana na mtu mmoja mganga. Kawaambia ndio mbarikiwe, mtakuwa mnatoa dhabihu kwa babu waliokufa sasa kwangu. Na mtakuwa mnafanya hivyo mkizunguka nyumba. Sasa wakaanza na nyumba ya Wandera mwezi wa tatu wakachinja mbuzi. Wakaenda ile mwaka ingine mwezi wa tatu kwa Pastor Johnston. Mwaka ingine ile kwa Deacon. Walienda mpaka karibu miaka tatu na hawakuona tofauti, ndio walielekea kuwa na taabu. Sasa inakuwa tu mkubwa huyu ndio chemani wao, kwa kukusanya huyu apate mbuzi moja mnono, tena Wandera mwenyewe mbuzi moja, tena Pastor Johnston hivyo. Wanakosa hata kwenda kupeleka watoto shule, sababu wanatafuta tu mbuzi wafanye namna gani wachinje. Walizunguka hiyo mzunguko yote, lakini matatizo bado yaliongezeka. Na Mungu asifiwe sana. Sasa kuna watu kila mwezi, tukae tu chini. Kuna watu kila mwezi ama kwa mwaka mara mbili ama mara tatu, kuna sacrifice wanatoa na hawatoi kwa Mungu, wanatoa kwa miungu. Na Mungu asifiwe sana. Sawa na kama Holy Power huwa mnakuwa na sacrifice ya kutoa malimbuko, mavuno kwa mwaka sijui ni mara mbili ama mara tatu. Na Mungu asifiwe sana. Uelewe vile nyinyi mnafanya hivyo, kule nje kuna watu wanapeleka kwa miungu. Kule nje kuna watu wanapeleka kwa sanamu. Na ndio nabii Isaya anasema zile sikukuu zenyu za mwezi mpya Mungu hazipendi na hataki hata kusikiza. Na Mungu asifiwe sana. Mungu hapendi na hataki hata kusikiza.
15.
15.
Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone.
Amen. Kidogo tu. Sasa kuna mtu hapa ama kuna watu hapa tuwashumu walienda kwa waganga jana. Akikuja Jumapili ya leo ako na rubber stamp. Na Mungu asifiwe sana. Hata si kwa waganga. Kuna mtu hapa alitenda dhambi jana. Amen. Na ni tabia yake, ni kawaida yake. Akikuja hapa utaona rubber stamp ati alitenda dhambi. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu hapa aliibia mtu kwa ploti. Akiingia hapo utajua aliiba. Hata kama wamekaa kesi. Kuna mtu hapa aliibia mzee wake. Kuna mtu aliibia mke wake. Kuna mtu aliibia mtoto wake. Kuna mtoto aliibia mama yake. Akikuja hapa kuna rubber stamp. Yule anajuanga tu ni nani? Ni Mungu. Mwaka jana niliona mpaka hata watu wanakuja live kunidanganya kwa ofisi. Yaani mtu anakuja na mahitaji na anakuja na uongo. Amen. Anakuja na nini? Na uongo. Sasa hapo ndio nasikia maandiko yanasema namna gani?
Mstari wa 15.
Nanyi mchukuapo mikono yenu,
Nanyi mchukuako mikono yenu,
nitaficha macho yangu nisiwaone.
Tumechukua mikono tumeinua juu. Tuko mbele zako Bwana wa mabwana, tuko mbele. Kila mtu ainue mikono juu. Bwana, amen. Amen.
Amen.
Kila mtu ainue mikono Na tunasema tuko mbele za nini?
juu. Za Bwana.
Ati Mungu atafanya namna gani? Ataficha macho asione mikono. Mwanzo nimekutolea unabii. Ninakuhakikishia kile kinaweza fanya unabii wako ukose kutimia. Utainua mikono kisema Mungu ni mahitaji nimeleta. Mungu anaficha macho. Amen.
Amen.
Sababu kuna sikukuu unakuwa nazo kila mwezi mpya. Kuna kama madhabahu unakuwa nako kila mwezi mpya. Mungu haipendi na hataki hata kusikiza. Amen. Sasa mikono utainua iwe tu uliinua mikono, lakini haitarudi na majibu. Amen.
Amen.
Ehe.
Naam, muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu.
Hata kama mtaomba maombi mengi. Amen. Unaweza ukaomba hata siku moja kutokea asubuhi mpaka jioni. Niko hapa, niko hapa. Mungu nisaidie, Mungu nitetee, unioshe, unitakase. Kumbe Mungu asikilizi. Na kile kinasababisha Mungu asikilizi, mikono imejaa
damu.
Amen. Mikono imejaa nini?
Damu.
Amen. Sijui kama unaelewa ni kitu gani kitasababisha mtu akose kubarikiwa. Mikono imejaa damu. Damu iliyozaliwa ndani. Damu ya watu ambao hawakumjua Mungu. Amen. Sasa ukiinua hiyo mikono juu, ile Mungu anaona ni uchafu. Umeinua mikono juu, lakini Mungu akiangalia anaona ni nini? Uchafu, hataki hata kuiona.
16.
Suluhisho iko.
Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu,
Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu,
usiwe mbele za macho yangu.
Na Mungu asifiwe sana. Unajua ukiongea mambo ya ondoeni uovu, watu wengi huona mlevi, huona kahaba, huona malaya, huona mchawi, huona mwizi. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Na umesahau vile wewe unatembea kwa plot, ukipata katoto kama haka unachuna masikio. Sasa hata mpaka kwa plot watoto wamejua. Wakiona tu Pastor Jacqueline ametokea kwa katoto kanarudi kwao kwa nyumba chop. Na akikachuna kalia mtu atokee huko, anasema huyu mtoto hajui kutembea, tumejigonga. Na ako kwa kanisa huko anatafuta nani? Amen. Unajua watu wengine ni watakatifu sana, hawaonangi dhambi. Hawaonangi kama hao ni watenda dhambi. Na siku haipitangi kama hajasengenya mtu. Siku haipitangi kama hajasengenya mtu. Siku haipitangi kama hajaona wivu. Siku haipitangi kama hajahukumu biashara ya mtu ama ndoa ya mtu. Amen. Hata wanajifanya tu wanakuja kwa kanisa wakiwa wamemachisha. Hiyo mimi nikiangalia hakuna mahali wanaenda. Ameanza kutoa unabii tayari, akiangalia hakuna mahali wanaenda. Ni vizuri Mungu amekusaidia uone mahali wanaenda. Si waombee kuwa na mahali wanaenda. Amen. Si waombee kuwa na mahali wanaenda. Na ndio Isaya anasema jiosheni, jitakaseni. Pasenti ya watu wengi hawaelewi kuwa masengenyo ni dhambi. Amen. Na pasenti ya watu wengi wakati wa matatizo hawaonangi Mungu, wanaonanga shetani.
Sijui kama naelewa hiyo ni dhambi. Na Mungu asifiwe sana. Sasa Mama Flavi, sasa wewe una school fees? Hauna, ulimaliza yote. Oh, uko na kamoja kana unapambana nako. Sasa hii mtu akakuletea pesa 10,000, Mama Flavi, nimeona tu iende ulipe school fees. Utasikia akisema kai, nimeona. Ni ukweli. Na Mungu asifiwe sana. Ni ukweli, ameona nani? Na wakati hakukuwa na pesa alikuwa ameona Mungu. Sasa alikuwa anaona nani? Amen. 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 Hata yule alikuwa anataka kulala njaa na akapata mtu aleta ka shopping, utasikia akisema nimeona. Kumbe wakati ulikuwa na njaa huko unaona nani? Huko unaona Mungu, ulikuwa unaona sasa nani? Hiyo yote mbele ya Mungu, Mungu anatuweka mahali. Sababu Paulo anatuambia furahini siku zote, na tena nasema furahini. Kwa lugha nyingine, umuone Mungu siku zote. Uwe mgonjwa, uwe kwa hospitali, uwe hauna pesa, uwe hauna chakula, umuone nani? Na ndio maana Paulo anasema sisi wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Watu wakae kwa kujitakasa usiku na mchana. Amen. Jioshe, jitakase. Aha.
Acheni kutenda mabaya. 17.
Atuache kufanya nini?
Kutenda mabaya.
Sasa ambie tu jirani yako kwa Kiswahili. Mwambie tu acha kutenda mabaya.
Wacha kutenda mabaya.
Mwambie jioshe tu na ujitakase.
Jioshe tu na ujitakase.
Ongezea umwambie na utakuwa mweupe kabisa.
Utakuwa mweupe kabisa.
Mwambie si mweupe wa ngozi, mweupe wa moyo.
Si mweupe wa ngozi, Mweupe wa moyo.
Amen. Rudia sasa kwa kabila ya kwenyu.
Ore kukora madamanu.
Hey, msichana yangu nini mbaya? Kichwa inauma. Huyo tu mwenye anafinya ukuta huyo. Na Mungu asifiwe sana. 17 inasema aje?
17. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni waliolemewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane.
Mjane. Sasa neno moja tu mimi hujifunza hapo. Jifunzeni kutenda mema. Kumbe kuna vitu katika maisha ya mwanadamu unaweza ukafanya namna gani? Ukajifunza. Ndio tunajua wewe ni mbaya, lakini hatutakufukuza. Tunataka tu ujifunze kutenda mema. Na Mungu asifiwe sana. In fact imeongea kwa upole tena utaratibu sana, bila kukombanisha mtu na bila kufukuza mtu. Haijaweka masharti ati toka hapa. Imesema tujifunze kufanya namna gani?
Kutenda mema.
Na kabla haujajifunza imesema mjioshe, mjitakase. Amen.
Yes.
Sasa ukishajiosha, umejitakasa, uanze kujifunza kutenda Mema.
mema.
Kuna watu hapo wamevuta sigara. Kuna watu hapo wamekunywa pombe. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Na hata kuna wengine bado wanaonja onja kidogo. Na Mungu asifiwe sana. Uliamka tu na ukaanza kukunywa ama ulianza kujifunza? Atiko nisaidie.
Nilijifunza.
Ulijifunza. Sasa mtu hujifunza aje? Nilisikia mwimbaji mwingine akiimba kawimbo but sauti yangu inaoma kidogo. Ati wacha kumpiga bibi wewe. Ni wewe mwenyewe ulimfunza kukunywa pombe. Anasikianga tu 1 2 3 4 kazoea. Ama ni radio yangu tu inaimbanga. 1 2 3 4 kazoea. Inaimbwango aje dikoni?
Hiyo wimbo mimi sijui.
Hata hujawahi sikia. Dennis, umewahi sikia?
Nani anajua anisaidie tu mtu asikie vile naimbanga. Nasemanga wacha kumupiga bibi ndugu we. Ni wewe uliyemfundisha kukunywa pombe. 1 2 3 4 kazoea. Haleluya. Sasa unaona ulimfunza, ilianza 1 2 3 4 akazoea. Sasa kama mtu kama bado ameanza kukunywa tu, anakunywa kama chupa ngapi?
Naweza kunywa moja.
Oh. Hapana, walikuwa huko mpaka wajue. Na Mungu asifiwe sana. Kadogo tu, onja tu, kadogo tu, onja tu, kadogo tu, onja tu. Na Mungu asifiwe sana. Sasa ulipozoea ulikuwa unakunywa kama ngapi?
Unakunywa tu mpaka asubuhi.
Na kuacha ilikuwaje ukawacha?
Niliposikia neno.
Amen. Na Mungu asifiwe sana. Nani akapa na kunywa kidogo na anaona anataka kuacha? Unajua Paulo aliandika vitabu nyingi sana. Na Paulo ukifuata vitabu zake kuna zingine unaweza potea. Maana inafika mahali mpaka Paulo anasema kunywa kidogo kwa sababu ya ugonjwa ya tumbo. Na ukikunywa kidogo si utazoea. Na Mungu asifiwe sana. Nitakunywa kachupa kamoja nikiwa huko juu. Alafu tena niseme wacha niongeze ka glasi ndio nikienda hapo chini. Sasa mnafikiria ninaruka kama kawaida, mnafikiria nimeteleza nimeanguka. Kuamka ndio mtaona hakuna kuamka, mtajua. Na Mungu asifiwe sana. Baba, simama tu. Ya wewe, simama tu. Wewe unakunywa kama chupa ngapi?
2, 3.
2 3. Changama.
Bia. Bia.
Bia. Moja ni kama pesa ngapi?
250.
Na unakunywa 2 ama 3 kwa siku?
Si kila siku.
Kwa mwezi?
Siku 2 3 hivi.
Siku 2 3. Sasa 250 ukinunua maziwa hiyo ni pakiti kama ngapi? 4. 4.
5.
Na kwa nyumba mnatumianga maziwa pakiti ngapi?
Moja.
Ayo mama ndiye angejibu. Mama ako wapi? Mama ya kwao ako wapi? Mama mnatumia kama pakiti ngapi? Pakiti moja. Sasa mzana kunywa kwa hiyo chai ama kunywangi? Sande. Na Mungu asifiwe sana. Sasa unajua kuna vitu zingine ziko hatuwezi tukalaumu huyo ndugu. Kama utamlaumu wewe ni shauri yako. Na mimi sijamsimamisha hata kwa kumhukumu, hapana. In fact maandiko yametuambia namna gani? Wajifunze kutenda mema. By the way, tangu ndugu yake akuja na apona anaingianga kwa kanisa, na hata tumaagiri na yeye atawacha. Na atawacha pole pole. Na Mungu asifiwe sana. Lakini sasa baba, unaona unaweza sema haupatangi pesa, kumbe unapata pesa. Sababu tuashumu umepata hiyo ya chupa moja, ya chupa mbili. Ni maziwa pakiti ngapi? Box moja, karibu box moja. Si watoto watachezea kwa maziwa tu, hata hawatakunywa chai. Na hata wewe mwenyewe utakuwa na tumbo kushinda ya chairman wetu. Sababu ni maziwa tu nakunywa. Na Mungu asifiwe sana. Amen. Sawa tu. Rudisha tu. Hata sukari watu walipoanza kukunywa Kenya hii sukari, walikuwa wanaiona sukari wanatoroka. Sasa unajua walianza kuwapembeleza wakunywe. Onja tu na wanampatia na pesa. Sijui kama unaelewa hivyo. Onja tu na wanampatia na nini? Wanamlipa. Sasa ikaenda ikaenda wakazoea kukunywa, wakawacha kuwalipa. Wakaanza kuwapatia ya bure, ya bure, ya bure. Alafu wakatangaza na kuanzia mwezi fulani hamtapata ya bure, mtakuwa mnanunua. Na Mungu asifiwe sana. Sasa wakati mwingine mimi huhuzunika sana wakati watu wanaona mtu ametenda dhambi wanamkemea. Na hata makanisa zingine ziko wanakufungia nje.
Hawaja kusaidia, ni kukupoteza, wamekupoteza. Amen. Sasa huyu mtu tukae na yeye na tumwambie jifunze kutenda mema. Na huyu mtu anaweza kukunywa pombe ama wache kukunywa pombe kulingana na viongozi na wazee wa kanisa vile wako kwa kanisa. Amen. Jifunze kutenda mema. Pastor, huyo ni jirani yako. Uko na namba yake? Swali hii, uko na namba yake? Hebu mpigie simu, ufungua simu wewe. Niambie tu namba yake. Deacon, si mara yake ya kwanza kuingia hapa. Uko na namba yake? Sasa niambie vile yule mtu atakaa kwa kanisa. Niambie vile yule mtu atajifunza awache pombe. Sijui kama mnaona mahali tatizo liko. Na Mungu asifiwe sana. Pastor Jacqueline, Chairlady, na mama yao, na Vice Chairlady. Mama simama, Mrs. yule. Simameni mumwangalie. Mko na namba yake? Mko na namba yake? Pastor anasema, sasa niambieni vile yule mtu atakaa kwa kanisa hapa. Ibada ikiisha wamekaa tu wamama, si, atanona tu hata yeye ataingia tu kwa grupu yenu ya kukaa na nyinyi. Kaa. Na Mungu asifiwe sana. Tunafundishana na sijatusi mtu. Amen. Nimekuwa kwa matanga jana. Yule mhubiri alihubiri, odhari alitumia Kikamba sana, lakini kuna mambo nilisikia. Watu wawe na upendo. Na Mungu asifiwe sana. Sasa kama mtu amekuja ni mgeni na hakuna watu wale wanampokea, hakuna watu wale wanampenda, niambie bila ataendelea kukaa na nyinyi. Niambie deacon, bila ibada itaisha yule ndugu aendelee kukaa hapa. Kama, na akifika tu pale na motorbike, unaitwanga nani baba? Boniface. Unaona message, Boniface uko wapi? Hapa message imekuwa nyeusi. Boniface utaenda ama utakosa kwenda? Ataenda. Na kama angekuwa amekaa na Pastor Johnson na Deacon, na Mungu asifiwe sana, angelienda. Naongea habari ya mwaka huu, watu wajifunze kutenda mema. Watu wajifunze kutenda mema. Tamani kupatikana na watu Julius wale wamezaliwa kwako. Ibada ikiisha kama secretary watembelee. Unatokanga wapi? Unakaa pande gani? Karibu sana hapa. Na Mungu asifiwe sana. Na ndio unasikia Mungu anaambia Musa, kazi hii ni rahisi, ni ngumu, hautaweza peke yako. Tafuta watu 70 ambao ni wa nyumba hii na uwapatie sehemu ya nguvu yako wakusaidie majukumu. Na Mungu asifiwe sana. Kanisa halijengwi na mtu mmoja. Kanisa linajengwa na watu wengi. Kwa crusade hata mtu mmoja unaweza ukaenda ukakusanya watu hata 1000. Sio siri. Sijatumwa. Lakini nikatumwa tu niende crusade hapa Soweto. Peke yangu tu. Hii Soweto ikiwanja hii. Jioni tu niende tu hata bila vyombo. Sababu ninajua ni vituko gani ninaweza fanya. Ila inampendeza Mungu. Unajua watu George, hii maneno yote ninaongea, toa koti. Toa koti. Hii maneno yote ninaongea. Na Mungu asifiwe sana. Unajua hata Paulo alifika mahali alikuwa anaenda anakaa kwa kilabu. Wale mdomo mbembe mbembe ameingia kwa kilabu ameenda kukunywa. Paulo anawaambia kunyweni pombe na mimi nitakunywa maji. Alafu mwishowe wanajikuta roho ya Paulo ina nguvu kushinda ya ulevi, wamemfuata wamekuja kwa kanisa. Na Mungu asifiwe sana. Wacha niende tu, nyinyi mkae kando tu na nini yenu hii. Hii inaitwaje hii ya record hii?
Nisimame tu hapo Soweto, watu wametoka kasi, wengine jobless waka hapo. Na nianze tu kufanya hivi. Hivi tu peke yangu. Ui, uone kama watu hawatakuja wanizunguke. Na wakikuja niwaambie sasa nilitaka nipige nduru ndio mkuje, ngojeni kidogo. Na Mungu ashukishe unabii nianze kutabiria kila mtu. Nitakusanya watu hapo, lakini wakuja wakae kwa kanisa, wanahitaji yule mtu ambaye atakaa nao one by one. Na Mungu asifiwe sana. Jifunze kutenda mema. Sasa utapata upendo, unazungukia Pastor Johnson, Pastor Waweru, ikienda sana Osinya. Hata wakati mwingine ukiuliza Stephen, not Stephen Deacon, kama na namba ya Osinya utasikia anasema sina, ilipotea. By the way, uko na namba ya Osinya kweli? Osinya uko na namba ya Deacon? Yeah? Na Mungu asifiwe sana. Deacon uko na namba ya Kitau? Pastor John uko na namba ya Kitau? Na ya Tom? Yeah? Na ya Tom, uko na ya George, sijauliza George, na ya Tom. Na Mungu asifiwe sana. Sasa hakuna mtu ninachongoa, sijui ni kuchongoa ama niiweka aje. Ninafundisha. Na wakati mwingine kwa mafundisho mtu huona ni kama umemchukia na kumbe unamsaidia. Amen. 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 Sasa nitumie tu bado dikoni wangu huyu. Dikoni, customer akikuja na gari, anataka umtengenezee gari, mpakie rangi. Na muongee na kwambie ninakimbia Butiama wapi? Nikirudi tu nitaleta gari. Ni kitu gani wewe ufanya? Kwa nini unabaki na namba na wale unakaanga nao kwa kanisa hutaki kubaki na namba? Ha? Watu wajifunze kutenda. Kuna msichana mmoja ameingia kwa ofisi, nimemjua kakiwa hivi. Leo hii ako na watoto wawili. Ama mimi ameniambia Bishop, nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Nimefurahi. Kamuuliza nini? Na nimependa sana hii kanisa. Kamuuliza, na ukiwa mdogo huko umeipenda, sasa umeipenda. Akaniambia, nimeona mzee wangu hata kama hakujangi kwa kanisa lakini ameingia kwa welfare. Nikamuuliza na hakujangi na aliingiaje? Akasema hapana, aliwacha namba. Amen. Anaitwa Steven sijui nani. Ina maana kuna mtu alimpenda hata kama hajuangi, anafundishwa. Hata kama hakujangi kuna mtu anamfundisha. Amen. Tujifunze kutenda mema. Ningetamani siku moja Cheledi ukuja hapa na breaking news. Ibada ikiisha wamama wote hapa. Au usifanye kwa sababu bishop amesema, enda tengeneza kama mkutano hiyo roho ikuingie. Na Mungu asifiwe sana. Na unawaambia leo hii nataka kuwafundisha, Wednesday sipatangi nafasi, leo hii nataka kuwafundisha. Niwaibie siri. Yule mtu anaitwa kiongozi. Yule mtu anaitwa ni yule hujitolea na mali yake kama hamjaelewa. Chema, nilikuona mali. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Sijui ni mwaka gani ama ni mwezi gani ama ni siku gani, lakini nilikuona mahali. Kiongozi. Kiongozi Mama Beni, ni wewe unaweza angalia useme, sasa nataka nikusanya hawa mama. Na hawa mama mimi nikawanunulia soda moja moja na biskuti. Nitafirisika. Unatengeneza kama mkutano, sitafirisika. Na hawa mama nikawaweka hapa na njaa, watakula nini? Wataanza kwenda moja moja. Sasa wache nilete soda grade 2 tu hapa. By the way, grade 2, ukiamua tu mtu yoyote, si chele, mtu yoyote utoe 2000. Hautafirisika. Hautafirisika. Enda angalia walevi. Na Mungu asifiwe sana. Enda angalia watu gani? Nisikilize tu na unikubali vile nitafundisha nikienda. Kumbuka wana wa Israeli walipokuwa wanatembea, walifika mahali wakaanza kufikiria wapi? Kurudi nyuma. Kile kinasababisha wafikiria kurudi nyuma, wanasema kule hata kama kulikuwa na mateso, tulikuwa tunakula na tulikuwa tunakunywa. Hata mtu akakufa alikuwa anazikwa.
Na hapa angalia, mtu akikufa tunamuacha tu. Na Mungu asifiwe sana. Sasa Sarafina, wacha pombe ni miaka ngapi? Moja. Simama tu. Baada ya ibada kwa hii kanisa, ni nani ameshawahi kuita akakununulia soda? Eh? Wewe umenunulia wangapi? Asante. Tunajifunza pole pole. Sasa na kwa kule ulikuwa unakunywa, ni wangapi walikuwa wanakununulia na ni wangapi ulikuwa unanunulia? Simama tu, tuheshimu tu kidogo tu.
Wakununua nao walikuwa wengi sana juu unaingia pale hata una pesa lakini unatoka kama umechaji uko sawa.
Sasa niambie huyu yule brother tumesema awache, si ndio? Kwani diko ni ameenda wapi? Na Mungu asifiwe sana. Yule tumesema awache na amewacha. Sasa kanisani hapa Pastor Johnston na Deacon na Pastor Jacqueline na Waweru na mama yao na sijui na nani wamekaa huko juu na masoda makubwa makubwa wanapiga masto, na huyo ndugu amekaa hapa pole pole. Ni kitu gani kitafanya akose kurudi wapi? Ni kitu gani kitasababisha akose kurudi huko? Hakuna kile kitazuia. Hata angalia aseme, ai, hata kama ni kanisa wako na uchoyo. Na Mungu asifiwe sana. Hata kama ni kanisa wako na nini? Na uchoyo. Si kule tulikuwa tunakunywa hata kama na hapa sasa. Yaani watu wanaitana watatu watatu bila wanajuana, ndio bila wanaenda kwa duka. Wakitoka huko wanapangusa midomo, hawana haraka ya kwenda. Na yule alikaa hapa anasikia hajaona dalili, mwisho anaenda. Tujifunze kutenda mema. Na Mungu asifiwe sana. Sasa utapata hakuna hata hapa mmoja yule amealika mwenzake leo twende kwangu lunch. Na ukipata yule mtu anaalika mtu leo twende kwangu lunch, ni maneno ako nayo tena ya kuvunja moyo. Sasa Pastor Jacqueline utaenda kwa mama Flavi, ukifikiria ni lunch amekuitia, ndio atapiga lunch utakula. Na kwambie na pastor nyinyi mko kwa kisa tu amjuangi. He, hii na hii, hii na hii. Mpaka pastor ile lunch alikula anasikia kukimbia choo akimbii, akitoka huko anatembea ni kama hizi miguu amefungua manati. Na Mungu asifiwe sana. Sababu watu hawajajifunza kutenda mema. Na hapo sasa ndio ukaita Mungu, unaita Mungu hawezi akashuka. Na hawezi hata akakutamani. Amen. Amen. Wanaobarikiwa waseme amen. Watu wajifunze kutenda mema. Na upendo ushuke uwatawale. Wacha kupenda mtu kumuomba namba kwa sababu mnaonananga kila siku. Yule mnaonananga kila siku, yeye pia inatakana awe na nafasi ya kutafuta marafiki wengine. Waingie kwa nyumba ya Mungu. Unaweza ukapata kuna mtu hapa ameshiriki zaidi ya mwaka mmoja hajapata rafiki wa kumuongelesha tu na kumwambia na wewe unatokanga wapi? Oh, nyumbani hapa karibu sijui nini na nini. Wachana na wamama. Unajua sasa iko siku moja kwa wachungaji wangu hapa, mmoja aliona mama mgeni akaenda kwake. Akamwambia mama, karibu hapa kwetu, natokanga hapo, nisaidie namba. Sasa kumbe mama ana maroho yake, akasema namba yangu nataka ya nini eh? Mawazo mbaya. Sasa wamama waacha wamama waende huko na wazee vamia wazee. Ndiko mnakumbuka alikuwa nani? Sasa si huyo mtu, yani huyo mtu anakaroka baya. Nimekuwa juzi nikikaa na senior tukiwa tunakula mastori Friday baada ya kumaliza maombi hapa. Tulikuwa mahali tunakula mastori. Yule mtu anatembeanga na maroho fulani. Yule mtu ambaye ni mwizi anaibianga watu. Na anajua target zile anatumianga kuiba watu, kuibia watu. Sasa hata akakuona wewe diko umsimamishe, akili inaendanga huyu mtu anataka kuniibia.
Sababu ndio ile maroho inatembea ndani mwake. Na Mungu asifiwe sana. Yaani kuna watu wana mawazo mabaya usiku na mchana. Wajifunze kutenda mema. Amen. Sasa wacha uone Wandera amekaa na Julius. Nitumie nani? Nitumie Cheledi. Aone Wandera wamekaa na nani? Na Julius. Ndio wale huko. Unajua atapita hata ambia mtu mmoja niliona Wandera na nani? Na Julius. Amen. Lakini wacha aone Wandera amekaa na mama fulani. Tena atataka hata apige picha. Sababu mawazo yake ni mbaya. Na Mungu asifiwe sana. Amen. Amen. 17 ama ngapi?
Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki. Wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane.
Amen. Teteeni mjane, mpatieni yatima haki yake. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Na hukumuni kwa haki. At least kwa ile percent kidogo unapata, hata kama ni shilingi 10 Julius, shilingi moja inatakana kuwa na mtu anakuombea. Ndio mtu ainuke, lazima kuwa na watu wamemshikilia na maombi. Na watu watakushikilia na maombi kulingana na diko ni vile unafanya. Nunua hata biscuit tu, ile ndugu amekaa hapa kamdoma kamekauka, nunua tu biscuit ama sweet ile tropical ama ingine inaitwanga patiko. Patie, mwambie changamka na hii. Ai, huyu ndugu kama amenipatia sweet, angekuwa na uwezo angenipatia soda. Mungu ambariki. Neno tu Mungu ambariki linatosha wewe kwenda mbali. Na Mungu asifiwe sana. Wewe unakaa mpaka hata kwa plot unaangalia, unajua huyu mtoto ni yatima. Watoto wako wanakula wanakunywa na unamwangalia na unamwacha tu. Mpaka unaangalia kabisa unaona huyu mama ni mjane alifiwa. Hana chochote, ako kwa taabu. Hata 50 tu kumpatia ni ngumu. 18 inasemaje?
18.
18.
Haya, njoni tusemezane, asema Bwana.
Yes.
Dhambi zenu Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Njooni
tusemezane.
Hatutasuluhisha kwa simu. Kuja tukae pamoja tusemezane. Hata kama uliua mtu utasamehewa. Unajua kuna watu danganya wengine ati dhambi zingine unaweza samehewa, lakini kama umeua mtu huwezi samehewa. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Isaya anaongea kiutaratibu sana. Njooni tusemezane. Kuacha pombe ni rahisi sana kushinda kuacha sigara. Kama hujaelewa. Kuna mtu alivuta sigara hapa? Ama bado anavuta? Inua tu mkono. Amen. Oh, ni sisi watatu tu. Chele tunasema nini? Oh, sigara na bangi. Ehe, ndio huyo, ndio huyo. Inua. Sasa si tuinue juu vizuri. Bangi hata kwa mama hakuna hata mmoja alivuta bangi. Ako wapi? Wengine wamejificha. Yule amejificha anaweza kuwa bado anatumia. Na Mungu asifiwe sana. Sasa pombe ama sigara ama bangi na kuanga ni rahisi kuacha. Ngumu kuacha, lakini pombe ni rahisi. Sigara hata kama ulikuwa umewacha ukitembea usikie tu kananukia. Unasikia tu hiyo moshi.
Nilikuwa na mmoja akaingia kwa ofisi, alikuwa hapa, alikuwa anavuta bangi, akaniambia, "Bishop, niombee, ni kama mimi naona nitarudi kuvuta bangi." Kamuuliza kwa nini? Nikiisikia tu ya harufu, nataka nifuatilie mpaka nijue inatokea wapi. Mimi nilivuta na mpaka nilipanda. Hata nikiona hivi sasa nakwambia hii ni bangi. Hata sasa hivi tukiwa tumekaa hapa na mtu anavuta hapa, nitakwambia hiyo si sigara, hiyo ni bangi. Na Mungu asifiwe sana. Sasa wataalamu, madaktari kama kina Ojokoya, maprofesa, wanasema moshi mmoja miaka 7. Sasa mama fulani, wewe ulivuta mioshi ngapi? Ni nyingi, si ndio? Siku moja. Siku moja ile umesokota moja ama sasa ilitoa moshi ngapi? Si ni nyingi? Sasa unajua hapo kuna kitu nafundisha kwa huu mstari wa 18. Na Mungu asifiwe sana. Tumeambiwa atukivuruta tu moshi mmoja hivi miaka 7 ndio itoke kwa kichwa. Sasa tuashumu mimi nilivuruta mioshi 20 times 7 inakuja eh? Sasa inakaa nitakufa kama bado iko kwa kichwa. Lakini ndio Isaya anasema dhambi zenyu zijapokuwa nyekundu zitabadilishwa. Unajua huyo ni mwanadamu alisema, na Mungu hajasema. Amen. Kupatikana na mtu aibe hii Bible aende nayo, na kupatikana na mwingine apige mtu hapa akufe, mgani mwenye watu watachoma? Tena hata wamama watatoka na ile inapiganga chapati, wengine na mwiko, wengine na mawe, mpaka yule mtu atafanya namna gani? Na sasa tuashumu yule ameiba Bible ameenda, na mwingine ameiba shilingi 10 ameenda, na mwingine ameua mtu na wameenda. Alafu sasa Mungu ashuke. Wangapi wanaenda kwa moto na wangapi wanaenda mbinguni? Wote. Sasa kwa Mungu yale wanadamu wamesema hautasamehewa, hautafunguliwa, kwa Mungu anasema njooni tusemezane. Kila kinasababisha wewe unakosa amani kwa maisha yako, haujarudi kwa maadui, mwende msemezane. Na wengine urudi, lakini wana msimamo yao. Ndio condition. Yaani unaenda na yes. Ninaenda tusemezane. Lakini ya kwanza wakubaliana na mimi hii na hii na haikukua. Ni mama, nitumie hiyo mfano. Ni mama alitoka kwake akawachana na bwana yake. Kwa sababu ya makosa tu walikosana. Bwana anakunywa pombe sana, afanyange shopping. Sasa mama anarudi huko, anasema nimekubali kurudi, lakini namba 1 wawache pombe. Hiyo tunaweka tiki. Namba 2, ile pesa alikuwa anatumia kwa pombe yote aweke kwa hii mkono yangu. Kwa ya shopping aongeze tena. Huyu yuko tayari kuleta nini? Msamaha. Tulihubiriwa na pastor msichana hapa. Pastor wa Sunday school. Kama kuna mtu alikunyang'anya switi, usikumbuke. Amen. Kama kuna mtu alikunyang'anya keki, usikumbuke. Nyinyi mliona ni mtoto, lakini mimi niliona ni pastor. Na Mungu asifiwe sana. Ni mambo mangapi ndiko ni wewe unakumbuka? Na Mungu asifiwe sana. Na ndio unapatanga sasa, tuseme kama nitumie mfano Dikoni. Dikoni akiwa huko nje ako na amani, anacheka, anapasua meno, anacheka, anacheka, anacheka. Akifika kwa nyumba ugonjwa imekuja. Wakati ameona tu Elizabeth na anakumbuka alinunua kuku akachinja, na mgongo ilikuwa ya nani? Kwa Kijaluo mgongo inakuanga ya nani? Ya Dikoni.
Hapana mbaya, hapana mbaya. Pastor, cheka tu kiungwana kidogo tu. Hapana cheka sana. Na Mungu asifiwe sana. Sasa na kwa sababu Deacon alipofika tena kulikuwa na samaki imebakia kichwa yake. Sasa akakula kichwa kidogo na akakula kapisi kamoja kidogo na mgongo ikabakia yake. Atakula kesho. Na Mungu asifiwe sana. Na kesho yake Mama Flavi na Pastor Jacqueline wakatembea ghafla kwa Elizabeth. Na wakapata Elizabeth amemaliza kukula, ugali bado iko hapo kubwa, na ile vipisi iko kwa jikoni ni vipisi ngapi? Moja tu iko tu, na ingine hii inajulikana kirasmi ni ya mzee. Sasa akaona kukimbia nianze kutafuta mayai na wamepata mifupa ya kuku, haitakuwa sawa. Akaenda akachemsha hiyo akaleta, wakakula, wakajienjoy. Wakasema, oh, Mungu abariki nyumba ya Deacon. Wakaenda. Sasa Deacon kuingia jioni, unajua hiyo si matangazo ya mama ufike na mama akutangazia ati wageni wamekuwa hapo wamekula mgongo yako. Hiyo si breaking news. Na Mungu asifiwe sana. Sasa mama amepiga omena jioni, hata Deacon akasikia harufu ya omena but akasema lakini mimi nina na Mungu asifiwe sana. Niko na nini? Na mgongo yangu. Sasa mama kuleta sahani yake inakuja haina mgongo, iko na Deacon anauliza kuliendaje? Si mimi nilikuwa na yangu jana. Amen. Mama ana explain, Deacon anatupanisha sahani hapo, anaenda analala. Sasa mama naye wanakula tu na watoto, alafu wakifika kanamuuliza, na sasa mzee, mimi ningefanyaje? Mboga ya mzee, hiyo sehemu ya mzee ni ya mzee ni ya mzee. Sasa kutokea ile siku mwaka jana mwezi wa 3, Deacon akipita mahali aone kuku imepigwa, anaona Elizabeth. Ndiye akifika kwa nyumba akiangalia Elizabeth anaona mgongo ya kuku, pressure inapanda hata hawezi ongea. Na ndio pastor mtoto akahubiri akasema, tusikumbuke mgongo yako iliyokuliwa. Amen. Tujifunze. Mwaka huu nimeonana na mama yangu mara moja. Sasa akawa amechinja kuku, kapagua vile inatakana. Sasa nikaanza kumkumbusha kidogo, nikaambia kweli watu wa zamani watoto walikuwa na maisha magumu. Maana alikuwa amepagulia kila watoto kila sehemu tu ile inahitajika. But na kitambo ilikuanga ni ya baba na mama. Watoto mnakula hii na shingo na kichwa na mguu. Toka huko. Toka huko. Badilika. Na Mungu asifiwe sana. Christmas ukienda Kakamega ndoa nyingi huvunjika. Christmas ukienda Kakamega kule ndoa nyingi huvunjika. Na inavunjika kwa nini? Mama alikula imonda hapa hapa. Sasa kwa nini umefuruka bibi yako ameenda? Alikula imondo. Toka huko. Na Mungu asifiwe sana. Jifunzeni kutenda mema. Dhambi zenyu zijapokuwa nyekundu kama bendera zitabadilishwa. Amen. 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 Patia Yesu sadaka makofi mazuri. Chema nishikilie hapo. Na watu walete sadaka kwa madhabahu. Kuna mahali unaenda kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Chochote kile huwa unatamani utakipata. Na ndio ukipate, ukubali na utii, utakipata na utakula mema ya nchi. Muulize kwa kabila ya kwenyu, umesikia? Kila mtu ameuliza na kabila ya kwao. Mwambie sasa kwa kabila ya kwenyu mambo ni sawa sawa.
Arudia tena, mwambie mambo ni sawa sawa. Mwambie Yesu akiwa enzini, mambo ni sawa sawa. Haya, twende hivi. Kila mtu twende hivi. Mambo sawa sawa. Kwa sana. Hakuna kitu kizuri kama kujiamini. Usiongojee ati watu waseme Deacon amedansi vizuri. Jiamini, mimi nimeenda vizuri. So wakiuliza wewe unapatikana hapo. Amen. Wachana na ile tuna appoint Ellen, Chelet, nani, hapana. Hata kama ulienda ukikoyana, ulienda hivi, ndio ile vizuri yako. Kubaliana na hiyo. Na Mungu asifiwe sana. Isaya amesema vizuri, njooni tusemezane. Ijapokuwa dhambi zetu ni nyekundu kama bendera, zitabadilishwa, zitakuwa nyeupe kama sufu. Kwa lugha nyingine, mambo yale wanadamu huwa wanasema wewe hautatoka hapo, ukienda kwa Yesu na usemezane, maisha yako yanabadilika. Na Mungu asifiwe sana. Wanadamu ni wale wale. Hakuna siku hata moja watakutia moyo. Wewe jenga tu nyumba ya mabati 30 ya matope tu, utakuja kuweka kasimiti tu. Hawatakutia moyo wakwambie hata kama utachukua miaka 5 ujenge laini mbili mbili utamaliza. Na Mungu asifiwe sana. Amen. Tafuta Yesu, msemezane. Na inakuanga ni muhimu sana mtu kutengeneza kama mkutano mwenyewe. Ajiulize, vile nilianza ndio vile niko. Na ni wapi mimi hupotelea? Isaya anatuambia kama mtakubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Mimi nikisoma hata nikiwa peke yangu nalia. Watu wanakosa kukula mema ya nchi kwa sababu wamekubali lakini hawajatii. Wengine wametii lakini hawajakubali. Na Mungu asifiwe sana. Isaya anasema hadharani, kama mtakubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana,
Nimekubali Bwana, tawala maisha yangu,
tawala watoto wangu, tawala na kazi yangu. Nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana,
Oh. Oh.
Nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Tawala na pesa zangu, tawala na shamba yangu. Nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Oh. Wote. Amen. Umekubali ndio, lakini kuna sehemu hujaruhusu Yesu aingilie. Umekubali, lakini kuna mahali haujaogopa. Nitumie tu mfano ule dikoni, Mungu akaniruhusu nikamtumia mwanzo. Dikoni amekubali Elizabeth ni mke wake, lakini hajakubali kumuonyesha akaunti yake.
Asifiwe sana. Hajakubali kumwambia ni pesa ngapi anapatanga. Si kwamba ni mharibifu. Elizabeth amekubali Deacon ni msa wake, lakini hajakubali kumwambia ni pesa ngapi yeye hupata. Hapo ndio kuna tatizo. Umekubali Bwana atawale maisha yako, lakini haujatii Bwana. Ndio utapata mtu akasafiri kutoka hapa kwenda Mombasa, si yule unajua, hata mavazi itabadilishwa kuvaa, kwa sababu amekubali Yesu lakini hajatii. Kuna mtu ananielewa? Kama umekubali na utii, hata ukienda Mombasa utabakia ni wewe. Ndio uelewe kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Kuna wamama lakini hawako. Kuna manguo za kuvaa ukiwa Nairobi, na kuna manguo hawezi akaenda akavaa nazo kwa wazazi wake. Hata akitaka kwenda kwa wazazi wake anaanza kupagua hii na hii na hii. Na Mungu asifiwe sana. Na kama wako wanasikia, kuna wazee hapa amekubali ndio huyo ni bibi yake. Nitumie mfano kijana ya Harrison Wandera. Joyce ni mke wake, lakini hawezi akatembea na yeye, aenda azunguke na yeye tauni, wazunguke kwa hoteli, wazunguke kwa hii, warudi. Na Mungu asifiwe sana. Sababu ana makosa nyingi. Kuna mtu amekubali huyu ni bibi yangu, huyu ni bwana yangu, lakini password kwa simu zimejaa. Kuna tatizo. Amekubali lakini hajatii. Kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Na Mungu asifiwe sana. Tule tupicha mnaekanga kwa masimu. Inakuanga ni kwa, hapana Facebook, kwa simu yako tu. Hapana, inaitwanga, wacha status sasa. Profile. Kwa profile. Unapata mtu anajaribu kuweka tu hivi ya bibi yake na tena anatoa saa hiyo. Sababu watu wengi wamemuuliza huyo ndio bibi yako? Wao sijui nini. Amejaribu kuweka ya bwana yake tu papo hivi na anatoa. Afadhali hata aweke ya mnyama kama chui, fisi, crocodile. Anajua akiweka ya bwana yake tu hivi kuna watu wanaanza kucomment wakimuuliza nini? Maswali. Ina maana wakati mwingine labda anaambianga watu sijaoleka, ni boyfriend niko na yeye tu. Mwingine akiweka ya mtoto anaweka ya mtoto ya mtu mwingine na ako na mtoto wake. Watu wakimuuliza, oh, si mtoto wangu, ni mtoto wa my sister. Kwa nini hujaweka wako? Kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Na kama mtakubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Sasa umeona kisababu kile kinafanyanga wewe unateseka. Umeona kisababu kile kinafanyanga unakosa kukula mema ya nchi. Siongei ya simu tu. Siongei ya simu tu. Wewe umetembea kivyako umepata 3000 ghafla, hata hukutarajia. Kasi imetokea ghafla, ama ni kamshahara kameingia ghafla 3000. Oh. Si wewe na Mungu wako. Si wewe na Mungu wako. 300 sio yako. Lakini kwa sababu wewe hauogopi Mungu, unararua yote. Alafu huku unatarajia kukula mema ya nchi, utakula matatizo ya nchi. Si mimi. Maandiko.
Na kama maandiko inaongeanga uongo, useme maandiko iliongea uongo. Bible imesema vizuri, kama mtakubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Na kama mtakataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena hayo. Na Mungu asifiwe sana. Lakini haujatii sheria za Holy Power. Kuna mtu anaweza ongea anaongea, lakini ukianza kukula ndani, mimi husema ukula kwa maneno ya mtu. Unajua chairman, umeongea kitu tu nimesikia kwa hiyo masekunde tu nimelia. Nimeangalia kweli Mama Lydia na umri yake, alikesha akamaliza mkesha akaenda matanga, na hata leo hii amekuja mimi amenitangulia. Okay, mimi siko hapo. Mimi siko hapo kwa ile miaka walisema. Nanukia 50 hapo. Mkienda kwa ile hesabu mlifanyanga round off to the nearest 10, hautanirudisha 40, unanipeleka 50. Na Mungu asifiwe sana. Lakini nimebakia nikitetemeka nikijihurumia. Lakini yangu kidogo sababu inaeleweka umbali ninatoka na tule tutoto ninatembea nato. Na Mungu asifiwe sana. Kidogo inataka kueleweka. Lakini yako kama mtakubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Kumbe kile kinasababishanga watu wanakosa kukula mema ya nchi, mema ya nchi ni kutokutii. Chukua Pastor Johnston na Deacon waweke pamoja, alafu wafurutane kwa sababu ya maji, na Pastor Johnston atia nyamaze, hawatapigana. Lakini wote wakose kutii, waanze ye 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 pa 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 pa, watachapana, sababu hakuna yule mtu ametii. Lakini katikati yao kukapatikana na mtu mmoja atii. Tunapigania nini? Maji tu. Tunapigania nini? Hii tu. Wacha ni wache tu. Wacha ni nyamaze. Wacha nijifanye mjinga. Wacha nijifanye mjinga. Na unajifanya mjinga na inaisha. Amen. Mtakubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Umekubali hii ni kanisa yangu. Umekubali huyu ni pastor wangu. Umekubali huyu ni bishop wangu. Lakini unamtii. Na ukitaka ujue kuna tatizo hapa, wacha kupatikana tu na nafasi. Siki kanisa. Dennis huyu tu nafasi imepatikana. Anaenda kutembea Mombasa, labda ni watu wa kazi wanampeleka. Alafu mwekee tu ka CCTV. Uangalie zile manguo Dennis atakuwa amevaa huko. Si kwa sababu kuna joto. Kwani watu wote wale wako huko wanavaanga hiyo. Nikitumia Dennis hamtaishika vizuri, nitumie Betty. Betty nafasi imepatikana tu, ameenda huko. Utapata amevaa katumbo kati, mgongo wasi, si hata fundika sahau, kinyasa. Ni kama anaenda kucheza mpira. Miguu yote nje. Hata style ya kutembea, hata ile makucha unaongelea ataweka. From Nairobi. Atafanya hata mazoezi usiku kujifunza kutembelea viatu ila atembeleangi. Unajua kuna viatu vingine sijui soli inakuwa kama hii kidole yangu. Sijui hata wana yani hivi. Hivi.
Sasa mpaka mtu atembea akitafuta balance hivi. Na akikuja hapa Nairobi hata itumia. Sababu mtu hajatii. Kama ni Sarafina, hata mtu akauliza uko na bwana, unajua lile jibu anapeana. Siku hizi watu wako na mabwana. Na akifika hapa nashukuru Mungu, maana mzee wangu amefanya kazi, kompyuta ziliharibika, lakini sasa Mungu amefanya muujiza, moja imeamuka na hata ingine itaamuka. Akiwa hapa anatambua mzee. Akifika kule Busha atambui mzee. Sababu hakuna kitu kutii ndani mwake. Kutii. Na kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Amen. Sasa kile kinasababisha dunia tunayoishi hii watu wengi wanaangamizwa ni kwa sababu hawajatii. Amen. Yule anakunywa pombe amepatikana ni mmoja. Wengine wote hawakunywi pombe. Lakini kama nikawekea watu CCTV hapa, wamama kwa wazee, jioni utaona mtu anaangalia huko, anaangalia huko, anaangalia huko, alafu anaingia. Na Mungu asifiwe sana. Au unasahau kuangalia wapi? Amen. Amen. Mimi najua hii ujumbe niko nayo unaweza hata anza kulala. Sababu shetani aliyo ndani mwake ninagusa sehemu yake. Watu wengi wamemkubali Mungu lakini hawajatii Mungu. Si mwaka imeanza. Ambia jisemee. Nataka ikifika mwezi wa 11 mambo ile huwa mimi hushindwa kufanya ni yafanye. Na ukishajisemea uanze kutii. Na kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Hata ubebe milioni 1 ulete kwa madhabahu hapa na uogopi Mungu ni hatari. Hatari kubwa. Msomaji wangu nimalizie huo mstari wa 19 na 20.
9. 19.
19.
Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. 20. Mbali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga. Maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Sasa ainuliwe Bwana, ainuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, ainuliwe Bwana.
Bwana ainuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo ainuliwe Bwana.
Ainuliwe Bwana, ainuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, ainuliwe Bwana.
Ainuliwe Bwana, ainuliwe Bwana,
Oh, uwezo
ainuliwe Bwana.
umenitoa mbali kwa maisha yangu, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Ainuliwe Bwana, ainuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo ainuliwe Bwana.
Asante Bwana. Umenitoa mbali kwa huduma yangu, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Ainuliwe Bwana, ainuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo ainuliwe Bwana.
Oh, umenitoa mbali kwa huduma yangu, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana. Mungu mwenye uwezo, ainuliwe Bwana. Ainuliwe Bwana huko nilikotoka, Mungu mwenye uwezo, ainuliwe Bwana. Ainuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, ainuliwe Bwana. Ainuliwe Bwana huko ninakokwenda, Mungu mwenye uwezo, ainuliwe Bwana.
Ainuliwe Bwana, ainuliwe Bwana,
Oh, umenitoa mbali kwa maisha yangu, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Ati 19 imesemaje?
Kama mkikubali na kutii,
Kama mkikubali na kutii, Mtakula mema ya nchi.
mtakula mema ya nchi.
Sasa mema ya nchi ndio nini? Mema ya nchi ndio nini, dikoni? Na Mungu asifiwe sana. Mama Flavi, mema ya nchi ndio nini? Hautakosa school fees, hautakosa chakula, hautakosa amani, hautakosa nguo ya kuvaa. Hata ukitamani kwenda ushago, ulitoka ushago jana, unatamani kwenda ushago kesho, unajikuta tu tena umeenda huko. Mema ya nchi. Hautang'ang'ana hata kushuka nywele. Hautang'ang'ana hata kunyoa nywele. Kuna maono nimeona usiku wa leo, although nilikuwa na usingizi. Ndio umesikia nikiingia hapa nimekutangazia kila ambacho wewe unatakanga kukiona na ukioni, ikifika mwezi wa 11 uione. Amen. Siogopi kutangaza, sababu maono nimeona na tayari imetimia. Nimepewa mfano ya mtu mmoja kwa maono, ni zaidi ya miaka 25. Hakuna hata siku moja nimekutana na huyo mtu, na ni rafiki yangu na ana pesa kidogo kidogo tu, si sana. Akasema tununue maji tukunywe. Sasa usiku wa leo nimemuona kwa maono, akakuja akanipatia shilingi 500. Na akaniambia mwaka huu mimi si yule wewe unajua. Maisha yangu imebadilika, na si mimi tu, watu wengi wale huwa tunakaa nao. Sasa vile amesema watu wengi vile huwa tunakaa nao, kwa maono nikaona niko kwa madhabahu. Nikaona sura ya watu. Nilipoona sura ya watu, usingizi ilinichukua. Sasa hata nikiamka, hiyo maono sikukuwa nayo. Nimefika kwa ofisi, baada ya kumaliza tu, yale maono yakanikujia. Yale maono kunikujia, nikakumbuka, nikaiwacha. Sasa kwa kuiwacha, kuna mtu nimejuana na yeye ni zaidi ya miaka 10, karibu 15 hapa kwa kanisa. Hapa kwa kanisa karibu miaka 15. Karibu miaka ngapi? 15. Ama hata labda ni zaidi. Hajawahi toa shilingi 100 akanipatia akasema, Bishop, enda kunywa maji. Lakini ameingia kwa ofisi akatoa shilingi 500. Ndio hii. Akatoa shilingi 500. Ni mwanaume, labda kama alitoa akapatia bibi yake akaniletea, sijui. Lakini mwenyewe tu kukuja aniambie enda kunywa soda, hajawahi. Na si ati aingiangi kwa ofisi, anaingianga. Lakini leo ameingia. Nimewaachilia watu wengi, zaidi ya watu 15 nimewaachilia asubuhi. Amekuwa kwa miongoni mwa hao watu. Akasema ninaenda kasi kwa sababu ya hii na hii inaeleweka. Na akasema na kwa sababu nipate unga. Na akasema na kwa nyumba ya Mungu siwezi toka bure, nimeona na wewe ukunywe soda. Sijaona 500, nimeona maono ile Mungu amenifundisha. Nimeona maono ile Mungu amenifundisha. Yaani watu wale umekaa nao miaka nenda rudi, kuna mambo huwa hawafanyi, wataanza kufanya. Kuna mambo huwa wanatamani kuyafanya, hawafanyi, wataanza kufanya. Nimekaa na wachungaji juzi, nikawaambia mimi sitaendelea kukaa na nyinyi msipenda kujenga manyumba, wala hawajajenga. Na hata washirika sitakubali nimekaa na wewe miaka 5 kwa 6 7, Unaimbanga tu ringing tone ya kwenda kujenga nyumba na unapata tu pesa. Nitakuita tukae na wewe tujue ni nini anakukula. Ndio ukiambia watu Mungu amenibariki uonyeshe baraka. Kama hata nikukuweka umaliza hapa siku 7 kwa maombi ya mfungo, nitakuweka. Nitasaidiana na wewe. Na Mungu asifiwe sana. Sababu mimi najuanga mlango unafungukanga na kuna vitu ya kupinga. Na kuna uwezekano umekubali lakini kutii hakuko ndani mwako. Hata kama ni lazima sasa tuweke mafuta, mafuta ijae hapa. Taitisha kila mtu mafuta lita 5 5. Tumwaga hapa ni ya anoint. Nikisha maliza kuanoint basi tukuweke ndani. Zaidi ya miaka 5 tukae na wewe haujajenga. Kuna kitu hauogopi. Kuna mahali tu hauogopi. Ama na kuanga off on, off on, off on. Haiwezekani. Kama mtakubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Sasa mema ya nchi, umeweka shopping kwa nyumba imejaa. Shopping kwa nyumba imejaa. Blue Band, mafuta, nini? Mama Mesha anakulia kwa bedroom, wewe unakulia nje kwa balcony. Wanakula mema ya nchi? Hapana. Unajua watu wataelewa kukula mema ya nchi ati ni kukula vitu mzuri mzuri. Hapana. Hata kama mmekula sukuma na mnatembea kwa amani, mnakula mema ya nchi. Na Mungu asifiwe sana. Kuna watu hawajafurahia kazi ya mikono yao. Kuna watu hawajafurahia hata ndoa zao. Hawakuli mema ya nchi. Leo hii nimekuja nikwambie kama utakubali na kutii, utakula mema ya nchi. Na kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Ni mimi ninaweka sauti kubwa. Hiyo maandiko imeongea kiutaratibu sana. Kama mtakubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Na kama mtakataa na kuasi, mtaangamizwa na upanga. Kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena, si kinywa cha Joseph. Amen. Amen. Sasa unajua hata hiyo message kumbe hata singeisoma. Ningetuma message kwa kila mmoja tu. Alafu kila mtu ajisomee tu aseme, oh, kama utakubali na kutii utaenda njia hii. Amen. Unaona njia hii kuna mlango huko imefunguka. Na kama utakataa na kuasi utaenda njia hii. Yaani unaenda unapata mlango imefungwa. Ukirudi uangalie kuna mlango mwingine huko unaona hakuna. Kuna mlango mwingine hakuna. Ndio unasikia mtu anasema mbe mukisunti. Ilimenya lyange lyamenya ili ndoraza mbe mukisunti. Hii maisha mimi ninaishi, ninaona tu niko kwa giza. Na kuombea Baba aliye mbinguni akusaidie utoke kwa giza, uanze kuona nuru, uanze kuona mema ya nchi, uanze kuona vitu mzuri mzuri. Tamani watu wamuone Mungu siku zote. Ukitoka hata kwa nyumba si lazima utoke saa 12. Ukitoka hata saa 2 umekunywa chai yako na mandazi vizuri, ukifika tu kwa barabara hivi unaanza kuona Mungu. Yaani unatoka kwako tu hivi, ni bebe. Unaenda wapi? Kwa airport na nimechelewa, baba utachukua ngapi? Hapo inakuanga 1000 tu. 1000. Sawa twende, kwa sababu hataki kupishana na poteza muda. Inakuanga 500, wewe umelipiza 1000. Unaanza kuona Mungu vitu mzuri mzuri. Kama mtakubali na kutii. Tujifunze kupeana. Jifunze kubariki watu. Hata kasoda kadogo kana mnasemanga mwala. Kana mnasemanga mwala. Nunulia watu. Siku nyingine ipatikane tu tunakuja kwa ibada hapa. Tunapata soda zimejaa hapa grade 4. Kuna ugeni? Kuna ugeni? Bishop, kuna ugeni na hujatuambia.
Kwa nini? Naona kwa madhabahu huko kreti za soda. Nani alileta? Sijui. Na Mungu asifiwe sana. Alafu sasa mwenye kuleta huyo tu ambaye ni Pastor Johnson anakuja anaambia Bishop, Bishop, hizo soda kuna mtu alisema watu wakunywe soda. Sio yeye, ni yeye, lakini anasema kuna mtu alisema watu wakunywe. Sasa Bishop akisimama hapa anaangalia anasema tuko 1 2 3, hizi soda grade 4 ni ngapi? Wasomi 24 24 48 96. Na watu wamepita 96. Nitaongeza grade 2 mpaka na watoto wakunywa soda. Na Mungu asifiwe sana. Alafu mtu mwingine anasema, "Kai, nilienda kwa hiyo kanisa nilikunywa soda." Na Mungu asifiwe sana. Na Mungu asifiwe sana. Hao watoto wangu nikiwaambia leo hamtaenda kwa kanisa, saa zingine wanafurahi sana, wanasema yeah. Nauliza kwa nini? Tutaenda kwa Pastor Chirichiri. Kuna pastor rafiki yangu ako huko. Na huko watoto wakienda wanakula nini mama? Sikia tu. Wanapewanga maziwa na keki. Na si hao wageni wameingia tu. Mtu amesimama amesema mimi nitapatia watoto maziwa kila Jumapili. Mwingine amesema nitapatia watu keki. Na si ati ni matajiri. Kutoa ni moyo, kutoa si utajiri. Sasa ina maana ya kwamba chema ni mimi nikawacha watoto wangu Jumapili 3 4 kwenda kuwangoa niwarudishe huku itakuwa shida. Na unajua ni werefu. Hata anaweza sema mimi ninakoa sitaweza kuamka mapema niende huko Kayole. Oh, unakoa? Si ujikaze tu. Hapana. Kengine tena kanasema hata mimi sijalala usiku, mgongo ilikuwa inauma. Hata ugonjwa ila iumange watoto inapatikana. Haya sawa, pumzikeni, alafu ikifika mahali fulani mtafunga mlango na geti muende pale. Wamepona sasa. Na Mungu asifiwe sana. Sababu kule kuko na upendo na hapa hakuna. Katoto kengine kamekuja kwa ofisi kakaniuliza, Bishop, tena tutaenda hapo chini siku nyingine tuimbe. Nikajua oh, si kuimba tu, walipewa sweet. Sasa anajua wakikuja kuimba watapewa nini? Sweet. Na Mungu asifiwe sana. Yaani kazi ya Mungu tunaweza kuifanya kwa njia rahisi tofauti tofauti. Na Mungu asifiwe sana. Nilikuja nikatengeneza kama mkutano juzi nikasema, oh, kumbe Yesu hakupotea. Kuna mahali Yesu alisema wana macho na hawaoni, wana masikio na wasikii. Sasa mahali alisema wana macho na waoni, hii maji imeanguka chini na mimi nahubiri, hakuna mtu wa kunisaidia niokotea aweke wapi? Na ndio Yesu akasema wana macho na waoni. Alafu hii ingine nilisema hapa ibada zetu zinaendelea Tuesday na Thursday. Na Mungu alituongoza tuwe tunakula chakula kwa pamoja. Amen. Amen. Sikia vizuri. Na nikasema peke yangu siwezi. Na siwezi nika-appoint mtu niseme fulani na fulani. Lakini naomba watu wanitembelee kwa ofisi, mtu ajitokeza aseme kwa mwezi mimi nitakuwa naleta kitu fulani kwa store hapa. Wana masikio na wasikii. Amen. Sasa Pastor Johnston anapatanga 1,000 na Mungu amemsaidia anapata sasa 2,000 kila siku na bado hajatosheka. Na ndio Yesu akasema wanakula na hawashibi. Amen. Wana macho na hawaoni. Amen. Kama mtakubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Sasa hapo ndio mimi husema kumbe siri ya mtu kukula mema ya nchi ni kukubali na kutii. Enda tengeneza kama mkutano tu, ukubali tu na utii, utaanza kukula mema ya nchi.
Sio kitabu wanahubiri tu, hata mhubiri mwingine alihubiri kwa TV jana. Na Mungu asifiwe sana. Hata mimi niliisoma juzi kwa nyumba yangu. Nilikuwa nafundisha watoto. Ni ukweli. Unaweza fundisha hata mpaka ufundisha kutokea kwa Genesis mpaka kwa Ufunuo. Yote ni sawa. Lakini umefuata. Usisahau hata kwa mganga kuna Biblia. Kama mtakubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Na kama mtakataa, mtaangamizwa kwa upanga. Si nabii Isaya amesema. Mwenye anaongea ni Mungu. Mwenye anaongea ni Jehova. So naye Bwana atakupa. Amen. Mungu amepeana uwezo na mamlaka. Haujajua. Soma Yohana 15 mstari wa 7. Kuna mtu ana Bible? 15 mstari wa 7. Inasema aje? Inasema, nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakae ndani mwenyu, omba lolote
Ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa.
Ati
Nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa.
Sasa situpigilie tu hapo msumari na tutatendewa. Tuseme ile kiti Penina amekaa. Mrs. Wandera singekuwa umeanza kuomba. Na ukimwambia wewe ni wa hapa, na utoe hata kitambaa umupatie.
Amen.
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 Na si hapo mwanzo tumejifunza ni kitu gani kinaweza fanya mtu akae. Na si nimemaliza nikiwaambia mimi nikisileki nitakujanga hapa tu na bibi yangu, watoto wote watahamia huko. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Na wanahamia huko kwa nini? Sababu ya upendo.
Maziwa.
Siri ni mtu kukaa ndani mwa Yesu na maneno ya Yesu yakae ndani mwake. Yaani umekubali na umetii. Kile kinaongezeka ni kukula mema ya nchi. Mema ya nchi. Mtakula mema ya nchi. Mimi husema enda utengeneze kama mkutano peke yako tu. Ujiulize ni kitu gani kinaweza kuwa kinafanya mimi sibarikiwi. Nimekubali lakini kutii hakuko ndani mwangu. Na maandiko yamesema wazi, na kama mtakataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena hayo. Ni mara ngapi umeambiwa amka ukiomba huwa huamki? Ni mara ngapi umeambiwa ingia kwa maombi kwa kanisa huwa huingii? Unaenda unakaa kwako na sababu 14 days zimeisha, umefika. Ni mara ngapi umeambiwa fika masaa fulani au fiki hiyo masaa? Unafika yako vile unafikiria. Na ukifika yako vile umefikiria tena unataka kuingia vile unafikiria. Kutii hakuko ndani mwako. Kutii hakuko ndani mwako. Enda angalia baadhi yenyu. Kuna vitu mmeandaa kwa nyumba kwa sababu ni ya wageni. Ni mzuri sana. Kikombe ya mgeni, sahani ya mgeni. Sasa ukapata katoto kamekuwa kaoga kuosha vyombo, kameenda kametoa hiyo. Kile utasema huyu mtoto haogopi. Na Mungu asifiwe sana. Na Mungu akiwa mbinguni anakuonanga aje wewe? Anakuonanga wewe hauogopi. Na Mungu asifiwe sana.
Iwe kwa kanisa, iwe hata kwa nyumba, kuna kiti inajulikana ya baba. Nisienda kwa nyumba, kwa kanisa, wachana na vyakula. Vyakula hiyo mambo ya kina baba na babu wachana nayo. Sijui mgongo, sijui kichwa, sijui ni nini, wachana na hiyo. Hiyo enda mtengeneze kama mkutano. Na ukipata wamekula kubaliana nayo. Nilishangaa mpaka watu hawana aibu, mzee wa koti wa kitumbo kikubwa anakuja mpaka kuleta hiyo mashtaka kwa ofisi. Bibi yake alikula mgongo. Mimi sasa haya, hiyo sheria inaweza kuwa iko kwangu. Nikipata mama amekula, sasa maasira yangu tu nitaenda basi kuku ile nazunguka nikae niitise fulu, nikule kila kipisi mpaka na mgongo, alafu nitoka hapo. Hata asijue. Sasa kwa bahati mbaya tu sikia tu, kitaka ujue shetani, kwa bahati mbaya tu sasa hiyo mgongo dikoni mlete mfurukane mpaka mkosane, Elizabeth afunge vitu yake akimbie kwao. Alafu watu wa kwao waseme ndio mke wake arudi kuja. Alafu chukua Wandera, uchukue na Chairman na Julius na Pastor Johnston kama kijana mwenzako, na hao ni wase wakusindikize. Alafu wanakuuliza sema ukweli, ni nini ilifanya Elizabeth akae? Yeah, unajua anawaambia tu Elizabeth alikuwa na kama kisirani yake tu. Tuligombana kidogo tu, hata mimi sione sababu. Sasa wakifika huko Elizabeth anasema kile kimefanya nimekuja sababu nilikula mgongo. Ndiko nina Wandera na mtajificha wapi? Ile transport mmetumia ingenunua migongo ngapi ya ki? Na Mungu asifiwe sana. Yaani shetani akitaka kukuaibisha anaweza kukuaibisha. Na Mungu asifiwe sana. Imejulikana tu hii ni kiti ya bishop. Hata viti vijae ni vizuri wewe usimame. Utii. Usikalie tu kwa sababu bishop hayuko na viti, nafasi iko hapo, acha nikalie. Hapana. Kutii ni bora kuliko kutoa nini? Dhabihu. Na kama mtakubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Na Mungu asifiwe sana. Kama mtakubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Wale walileta manguo kwa madhabahu na wako chukua makitambaa, kuja chukua saa hii tu nikiwa hapa. Ameenda kwa mganga. Si kuna wakati wa kiangazi. Na anaambiwa chunga mvua isikunyeshe na usiingie kwa nyumba ya mtu. Na Mungu kwa sababu anataka kuaibisha huyu mtu amuonyeshe wewe si wa kwenda kwa madawa, Mungu analetanga mvua. Sasa utapata tu mama ameshika nguo, anakimbia, mama fulani unakimbia nini? Ah, nimechelewa, watoto niliwawacha kwa mlango. Si watoto aliwacha kwa mlango. Amaambiwa afuate maagizo. Na Mungu asifiwe sana. Na amaambiwa asiingie kwa nyumba ya mtu. Sasa hata kama alikuwa kule chama, sinasikia mama kusema ninakula chama. Round hii ni mimi ninakula. Ilikuwa ni kule wakanipeleka hivi ati fulani na school fees ikaenda. Leo ni mimi ninakula. Sasa hata kama alikuwa kule chama na alienda huko, hataenda kwa chama mpaka afuate maagizo, aende afike kwake, afanye vile aliambiwa, ndiye arudi wapi? Leo hii wewe ukapewa maagizo na maji, unawachanga hata kwa matatu. Umekubali, umechukua, lakini haujatii. Na kutii ni bora kuliko kutoa nini? Dhabihu. Oh. Kutii ni bora kuliko kutoa nini? Dhabihu. Si kwamba simu ni mbaya. Hauwezi ukatumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja. Ukienda Western balakhubora bari sibasambanga chindabisi chibili lala tawe. Wewe ukachoma fimbo mbili mara moja, moja itaharibika. Moja itaharibika. Yaani huwezi ng'ang'ana na mambo mawili kwa wakati mmoja. Wamama tu ndio ujaribu kufaulu kidogo. Niko kwa jikoni hapa. Nakatakata kitunguu. Au ndio ujaribu. Kitunguu inakuwa black. Mboga inakuja, kitunguu imekuwa. Na ndio maana niliweka Huwa wanajaribu. Na wengine wakijaribu hivyo, Bishop, simu yangu ilianguka kwa maji. Ilikuwaje kaanguka kwa maji? Sababu alikuwa anajaribu kuongea na kukata nyanya kwa maji, hata kuosha vyombo. Simu ni yako, weka huko. Weka huko. Kwa naambia kijana wangu, kuna wakati wa kazi na kuna wakati wa simu ikae kando. Tukapishana kidogo, anaona ni kama namnyanyasa. Haikupita siku mbili tatu, simu ndio hiyo kwa maji. Akatoa haraka, nikaona amefungua na anika. Pati yake ilipona. Oh, sasa anaenda na oh, kumbe baba anaonanga. Kumbe baba anasemanga ukweli. Funga simu yako hata kama unatarajia simu ya pesa gani, ni yako tu. Baraka zako ni zako na zitafika. Na Mungu asifiwe sana. Hata ile ya kusema tunasoma, wache tusome tu kwa bahati mbaya kwa sababu imefanyika tusome. Lakini tusizoee sana sababu utafikiria mtu anasoma Bible kumbe watu wanachat. Umeona vile amevaa leo na mandefu nayo. Ni kama pesa amekosa ya kwenda kunyoa. Sio hiyo ilikuleta hapa. Sio hiyo ilikuleta hapa. Si labda nataka niwe kama Samson. Amen. Amen. Mind your own business. Angalia ni nini imekuleta. Focus kwa ile imekuleta. Kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Watu wengi wakakosa kutii. Sasa kuangamiza si ati watu watakuja kukatakata na upanga. Imesema utaangamizwa kwa upanga. Yaani kitambo ukule, kitambo ukae kwa amani, umestruggle upanga. Ainuliwe Bwana, ainuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, ainuliwe Bwana.
Ainuliwe Bwana.
Oh, Mungu mwenye
uwezo, ainuliwe Bwana.
Umenitoa mbali kwa maisha yangu, Mungu mwenye uwezo, ainuliwe Bwana.
Ainuliwe Bwana, ainuliwe Bwana.
Oh,
Mwenye uwezo, ainuliwe Bwana.
Umenitoa mbali kwa huduma yangu, Mungu una uwezo, ainuliwe Bwana.
Ainuliwe Bwana, ainuliwe Bwana.
Mungu mwingine aliye kama yeye. Mungu ni wa uwezo, Mungu ana ushindi. Unaweza ukainua mikono zako juu tu na ukaambia Mungu uinuliwe kwa yote uliyotenda kwa maisha yangu, acha uinuliwe. Umbali umenitoa na mahali umenifikisha nimekuona. Nasema uinuliwe kwa maisha yangu, uinuliwe hata kwa huduma yangu, uinuliwe hata kwa ndoa yangu. Umenitoa mbali Baba. Wakati mwingine tuseme Mungu uinuliwe kwa yote uliyotenda Baba yangu. Kuna watu wamekufa na sisi tuko hai. Wacha wewe uinuliwe Baba, wacha uinuliwe Jehova, wacha uinuliwe Jehova, wacha uinuliwe Jehova, uinuliwe kule nilikotoka, uinuliwe kule ninakokwenda, uinuliwe kule ninakokwenda, uinuliwe kule ninakokwenda, uinuliwe Jehova. Kwa hakika nimekuona, kwa hakika nimekuona, kwa hakika nimekuona, kwa hakika nimekuona. Mwambie tu Jehova, wacha uinuliwe kwa yote uliyotenda katika maisha yangu, wacha uinuliwe umbali umenitoa na mahali umenifikisha. Nasema uinuliwe. Oh, kiri tu katika kinywa chako ya kwamba Bwana ainuliwe. Ametenda mambo makubwa, amekuponya na magonjwa, amekuponya na mahangaiko, amekuponya na roho ya kuteseka, amekuponya na roho ya kuhangaika, amekuponya na roho ya waliokufa bila kufanikiwa. Sema tu Bwana ainuliwe, ainuliwe Jehova, ainuliwe Jehova, ainuliwe Jehova, ainuliwe Jehova, ainuliwe Jehova. Mwambie tu Bwana asante, uinuliwe kwa yote uliyotenda kwa maisha yangu. Umeniponya na wagonjwa, umeniponya na mahangaiko ya ulimwengu, umeniponya na waliokufa. Oh, uinuliwe hata kwa safari yangu, kule ninakokwenda, kule ninakokwenda Jehova, nasema uinuliwe. Kule ninakokwenda Jehova, nasema uinuliwe. Kule ninakotoka Jehova uinuliwe. Oh, hakuna mwingine kama wewe. Uinuliwe Jehova, uinuliwe Jehova, umenitoa mbali kwa maisha yangu. Mwambie tu Bwana uinuliwe, mwambie tu Jehova uinuliwe. Oh, asante kwa uwezo wako, asante kwa ushirika wa Roho Mtakatifu, asante kwa amani, asante kwa baraka, asante kwa kibali, asante kwa ulinzi unaotoka kwako. Pokea sifa Jehova, nakupenda Jehova, hakuna mwingine aliye kama wewe, hakuna anayefungua na kuinua kama wewe. Asante Jehova, asante kwa ushirika wako Roho Mtakatifu, asante kwa kibali na ukombozi. Kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama Unaweza kumwombea ukisema chochote kile huwa anatamani kufanya kwa maisha yake na huwa afanye. Mwaka huu wa 2023 Mungu kasababisha jambo asonge hatua. Mambo yale huwa yanamlemea kufanya na aanze kuyafanya katika ulimwengu wa roho, na aanze kuyafanya na ayafanye hata na watu wayaone katika jina la Yesu Kristo. Maombi yako, maneno ya kinywa chako yana nguvu. Yule umeshika tu mkono, mtabirie, hata kama ni mtoto wa shule, muombee kwa ajili ya masomo yake, wafaulu kwa masomo. Kuanzia leo anza kufanikiwa, kuanzia leo anza kuona mema katika vitabu zake, anza kuona masomo mazuri, anza kuona maisha mazuri. Oh, fungua tu kinywa chako.
Mtabirie baraka. Umeshika wawili, waombee wote. Watangazie baraka kwa maisha yao. Watangazie ushindi kwa maisha yao. Kuna magonjwa huwa yanawatesa, kuna magonjwa huwa yanawavumbua. Tunayafuruga sasa, tunayafuruga matatizo yote. Ambia Mungu yaondoke kwa maisha ya huyu mpendwa. Maugonjwa yote yaangushwe chini katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh, uliye na imani, anza kuona unafanya mambo makubwa, anza kuona unasonga hatua ingine katika jina la Yesu Kristo. Kama ni madeni, anza kuona tu vile utalipa madeni. Kama ni kupata kazi, anza kuiona na uamini inatokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa. Ubarikiwe, ubarikiwe. Magonjwa inaanguka, magonjwa yote inaanguka. Silaha za maugonjwa, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya asma, magonjwa ya presha, yote inaanguka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Chochote huwa unatarajia kukifanya na huwa hukifanyi, kuanzia leo songa hatua, anza kuifanya katika jina la Yesu. Umekosa amani, pokea amani katika jina la Yesu. Umekosa upendo, pokea upendo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mkiwa mmeshika mkono hivyo, mkiwa mmeshikana mikono hivyo, tunaomba. Uliyejaa neema na rehema, kaumba mbingu na nchi na hata vyote vilivyomo, kamumba mwanadamu kwa sura yako, kwa mfano yako, kampa uwezo, kampa na mamlaka ya kutawala vitu vyote vilivyomo duniani. Na katika maandiko, kitabu cha Isaya, umesema kama watakubali na kutii, watakula mema ya nchi. Siku ya leo wamekubali na wako tayari kutii. Naomba wakaone mema ya nchi, naomba wakaone mema ya nchi. Chochote kile huwa wanatamani kufanya na huwa wanashindwa kufanya, katika maono ulinifundisha, ninaomba mwaka huu wawe na ushuhuda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Waanze kukutana na mema ya nchi, waanze kukutana na mema ya nchi. Wasaidie na uwafundisha hata kutenda mema, maana katika maandiko Isaya amesema wajifunze kutenda mema. Wasaidie siku ya leo Baba yangu, siku ya leo Mungu wangu, Jumapili ya mwisho ya mwezi wa Januari, wasaidie wajifunze kutenda mema ili wakakule mema ya nchi. Tutakutukuza, tutakuinua. Asante kwa uwezo wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa kibali, asante kwa ushirika wa Roho Mtakatifu. Nairobi ikawakubali, Nairobi ikawakubali. Wasiishi kwa kuhangaika na kuteseka, wasiishi kwa kupangaisha. Naomba Jehova ukawakubali, ukaachilia baraka kwa maisha yao, ukaachilia amani kwa maisha yao, ukaachilia ushindi kwa maisha yao. Pokea sifa, pokea na utukufu, maana kuna mambo umekwisha kutenda. Sifa zote na utukufu zikurudie, na kila mmoja aseme amen.